Ukishakuwa adui wa state ama state ikisha kuspot, state ikishachukua jina lako ikuongeze kwa list, kuna a lot of ways maybe you might try to survive, right? Na just one or the other, they will catch up under these three circumstances. One, inakuwaga ni wanadada. A good example ni Msando, right? They will try and unalive you, alafu kushikanisha na mdem ikwe oh sijui nini nini. Saizi wanakugalisha chukua mpaka simu yako ama ikicreate mpaka ma WhatsApp message nini tu fraudulent hapo, tukaonekana ni kama kulikuwa na mtu mlikuwa mnavutana naye na dem. Or the second person or victim ya dem ni nani? Ni Jacob Juma, right? Yeah, Jacob Juma. But Jacob Juma huo mdem, yeah, ali live to tell the story. Mtu wa tatu ilikuwa ni Mutula Senior, right? It was alleged kwamba hiyo siku alidedi. Alikuwa na your favorite female radio presenter. Wanadada hutumiwa sana kueliminate nini wale watu wako kwa list ya state. Number 2 sana sana inakuwa ni alcohol. Ukijua kwamba serikali ishakuweka kwa list ama wewe ushawekwa kwa list by anybody else, make sure kwamba you stay away from alcohol. The other tactic yenye wao hutumia, wao hutaka kungoja sana. Wakishajua, for example, wakishajua kwamba now you have known kwamba you are a target, wao hukuwaga wana turn a blind eye kabisa, wanakuachilia mpaka at one point una feel ni kama walisahau. Juu hiyo that moment hiyo yote unakugumeka your guard up, na wanangojaga hiyo guard ikae hapa hapa mpaka ile siku utachoka uiachilie hivi, and that's when they strike, right? A good story ni ya Saitoti. The third thing ya kusurvive, stay away from Raila Odinga. Usijaribu kufanyia Raila Odinga kitu yoyote, sababu wakati yeye atachekeshewa samaki ama kamongo ama obambla kwa mdomo yako, atakuja kuulizwa, now can we do away with this particular individual? Yeye as long as ako na pesa anapeana the blessings. Ile ndege ilianguka kama ule bosi alikuwa ameenda kuinspect. Hebu imagine ati bosi ameenda kuinspect shule. Ule kama angekuwa angewekwa kwa hiyo flying coffin without the blessings za conman, definitely Luo Nyanza inge erupt, right? Lakini usiwai side na Raila at any point. Wacha hizo conmanship zake, wacha hizo conmanship zake za politics, wacha hizo conmanship zake za politics, yapambane nazo. Hata akivuka aende hii mrengo na hii mrengo, we utakuwa too safe. Lakini at one particular point ulimuibia hata siri, atakusema. Na Miguna Miguna once said, kwa wale watu wote waliparticipate kwa 1982 coup, how come tu Raila peke yake ndiye alisurvive? Because he snitched. Hiyo story ya narrative ingine, oh alivaa sijui kama nana akavuka akaenda, no, Raila snitched. Above all, you have to understand the current president wa Singapore, Mr. Kasongo, is so unforgiving. One or the other, you cross him. Either way, it might take time, it might not, but one day lazima yeye atakupeleka the other side. But look at it, si kila mtu atakuja enda tu, either way, mapema late, wote tutakuja enda, si ndio? Mpaka wale wanafikiria kwamba they'll stay in power forever, they'll still go.